Picha ya kwanza ni Sultan ORHAN GAZI wa kwanza, kipindi cha utawala wake huko Sogut. Picha ya pili ni kaburi lake na wake zake na watoto wake pembezoni mwa msikiti wa Orhan uliopo huko Sogut. Na picha ya tatu ikimuonesha Sultan ORHAN GAZI wa kwanza akiingia katika mji wa Bursa baada kuteka mnamo mwaka 1326 baada ya Kristo. Mji wa Bursa ulikuwa ndio mji wa kwanza kutekwa na majeshi ya Ottoman. Picha ya nne ni msikiti Orhan huko Sogut. Msikiti huu ni moja misikiti mitatu mikongwe huko Turuki. Na picha ya tano na sita ni moja ya picha zake maarufu kwa kipindi cha utawala wake. Ikumbukwe kuwa picha namba 1, 3, 5 na 6 ni picha za kuchora. Huyu Sultan ORHAN GAZI wa kwanza alikuwa ndiye mfalme wa pili wa ufalme wa Ottoman. Alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 1261 huko katika mji wa Sogut. Anatajwa kuwa na ujuzi wa kupigana na hekima kubwa katika utawala wa Ottoman. Alikuwa mmoja ya viongozi wa pole lakini wenye maono katika mbinu za kivita. Ni yeye aliyeweka misingi ya kuimarika kwa dola ya Ottoman ambayo ilikuja kutawala duniani mnamo miaka 700. Huyu Orhan alizaliwa na Osman wa kwanza, ambaye ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza wa dola ya Ottoman, na mama yake alikuwa akiitwa Malhun Hatun. Hivi basi, huyo ORHAN GAZI wa kwanza ndiye aliyekuwa mfalme wa kwanza wa dola ya Ottoman kupokea cheo cha sultan. Katika historia ya himaya ya Ottoman, anajulikana kama ORHAN GAZI, Orhan Bey au Orhan wa kwanza. Babu yake aliitwa Ertugrul. Wengi humfahamu kama Ertugrul Bey. Wengi wafuatiliaji wa tamthilia ya Dirilis au Ertugrul watakuwa wanamfahamu huyu mwamba. Huyu Sultan ORHAN GAZI wa kwanza, jina lake alipewa na babu yake Ertugrul. Yeye Ertugrul ndiye alimpa jina Orhan kutoka kwa babu yao, yani muasisi wa kabila la Kai. Wake zake Sultani ORHAN GAZI wa kwanza walikuwa ni Valide Nilüfer Hatun, aliyezaliwa mwaka 1263 na kufariki mwaka 1373. Pia alimuoa Iftindaz Hatun, Aspos Hatun na Theodora Kantakuzen mnamo mwaka 1332 hadi mnamo mwaka 1396. Japo huyo mke wake wa kwanza hakujulikana sana. Mke ambaye alifahamika rasmi kama mke wake wa kwanza wa Sultani Orhan ni Ifundaz Hatun, binti wa mjomba wake Mohamed Gunduz Alp. Mnamo mwaka 1348 Sultani Orhan alimuoa Theodora, binti wa kifalme kutoka dola ya Byzantine. ORHAN GAZI kwa kumuoa binti wa kifalme kutoka dola ya Byzantine ilimfanya kupata ushawishi ndani ya dola ya Byzantine. Jambo lililofanya kuweza kupata fursa ya kupata mashoshosho walioweza kupenyeza siri kwa mkewe na hivyo kuweza kutumika na dola ya Ottoman katika vita. Wanawe Sultani ORHAN GAZI wa kwanza walikuwa ni Muradi wa kwanza, ambaye ndiye aliyekuja kurithi kiti chake cha usultan na kuwa sultani wa pili na mfalme wa tatu wa dola ya Ottoman. Hivyo Sultani Orhan wa kwanza alibahatika kuwa na watoto 8 ambao ni Sultani Muradi wa kwanza mnamo mwaka 1338 hadi mwaka 1369, Suleimani Pasha, Sharifullah Bey, Kasim, Ibrahim na Halili Pasha. Orhan wa kwanza alitaka arithiwe na mwanae mkubwa aliitwa Suleimani Pasha. Lakini kwa bahati mbaya mnamo mwaka 1337 Suleimani Pasha alianguka kutoka juu ya farasi karibu na eneo la Bolia kwenye pwani ya Maramara na kufa. Suleimani Pasha huyu alizikwa eneo hilo la Bolia. Kaburi lake mpaka leo lipo. Huyu Pasha anakumbukwa kama mpambanaji hodari na mbunifu katika vita. Pia yeye ndiye alifanya kazi ya upanuzi wa milki Ottoman huko ukanda wa Thrace.
kuelekea Constantinople. Pia Sultani ORHAN wa kwanza alikuwa na mabinti zake wawili ambao ni Hatice Hatun na Fatma Hatun. Huyu Hatice Hatun ndiye aliyeolewa na Damati Suleiman Bey, ambaye alikuwa mwana wa Savji Bey. Sultan ORHAN wa kwanza anatajwa kuwa mcha Mungu sana na mwenye busara sana katika historia ya Ottoman, ukimwachilia mbali Suleiman Khan. Yeye ORHAN wa kwanza anaonwa kuwa ndio msingi wa maadili ya masultani katika dola ya Ottoman. Baada ya Sultani ORHAN wa kwanza kuwa mrithi wa usultani kutoka kwa baba yake Othman Bey, ORHAN alipendekeza kwa kaka yake aliyeitwa Alauddin kwamba wagawe himaya yao ili kila mmoja awe mtawala katika himaya yake. Lakini Alauddin alikataa ombi hilo na badala yake akasema baba yao alimteua ORHAN kama mrithi wake pekee na kwamba ufalme wao haungeweza kugawanywa mara mbili, hivyo yeye ataendelea kumtii mdogo wake kama kiongozi mkuu. Ikumbukwe kuwa huyu Alauddin alikuwa ndiye mtoto mkubwa wa mfalme Othman, ambaye alikuwa ndio kiongozi wa askari kipindi cha utawala wa baba yake. Hivyo Sultani ORHAN wa kwanza alimteua kaka yake Alauddin kwa gavana wa Bursa na baadaye akamteua Alauddin kama Grand Vizier, yaani waziri mkuu wa dola ya Ottoman. Neno vizier hutokana na neno la Kiarabu waziri, hivyo Grand Vizier ni waziri mkuu. Alauddin ndiye aliyeweka mapendekezo matatu ambayo yaliweka msingi wa ufalme wa dola ya Ottoman. Mapendekezo hayo ni pamoja na kuanzishwa kwa mfumo wa fedha, kupeleka maafisa wa forodha na jeshi kila penye mpaka wa dola ya Ottoman, pamoja na kuanzisha kikosi cha Janisar, kilichoundwa na Sultan ORHAN Gazi kwa ushauri wa kaka yake Alauddin. Kikosi hicho ndiyo kilikuwa nguzo kuu ya jeshi la Ottoman. Ndani ya Janisar, viliundwa vitengo vichache katika kikosi hiki na kamanda mkuu alikuwa ndio msimamizi wa vitengo vyote. Kikosi cha Janisar kilichoundwa na Sultani ORHAN Gazi kilikuwa nguzo kuu ya jeshi la Ottoman kwa karibu miaka 700. Kwa mujibu wa msomi wa Kiarabu Ibn Batuta, anasema Sultani ORHAN Khan wa kwanza alikuwa ndiye mfalme pekee kwenye historia ya Ottoman aliyekuwa ni tajiri zaidi kwa mali, ardhi na vikosi vya kijeshi. Mwandaaji ni mwanasheria wa kujitegemea kabisa, huyu anaitwa Comrade Mbwana Liamtu. Mimi naitwa Ananias Edgar.